Ikhwata al-imani wal-islam, unajua kinasemwa nini baada ya wewe kufa? Unajua kunazungumzwa nini baada ya wewe kuondoka katika hii dunia? Isikilize hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam murra alayhi bijanazatin faqala mustarihun wa mustarahun minhu. Abu Qatada anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam nilipita mbele yake jeneza. Baada ya kupita mbele yake jeneza, Mtume akatamka maneno yaliyowashangaza waliokuwa pembeni mwake. Wakasema kumuuliza Mtume maneno hayo maana yake nini? Mtume alisema nini? Mustarihun au mustarahun minhu, huyu aliyebebwa anayekwenda katika kuzikwa, huyu anayepelekwa katika maziara, huyu maiti, huyu waliombeba. Mustarih, kuanzia leo huyu amestarehe, kuanzia leo huyu amepumzika, kuanzia leo huyu shapumua. Kuna mambo mazito kaepukana nayo, kuna tabu nzito zilizoziacha nyuma ya mgongo wake, kuna kheri nyingi mbele yake. Sasa anakwenda kuenjoy, anakwenda kutanaam binaimin lam yaraha walam yasmaha. A'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndivyo Mungu alivyotuambia kwamba nimekuandalieni waja wangu wema mambo ambayo masikio yenu hayajawahi kusikia, macho yenu hayajawahi kuona, wala nyoyo zenu hazijawahi kuwaza zikafikiria namna gani mazuri ambayo Mungu ameniandalia yakoje. Hakuna mtu anajua. Hayo ndio unayokwenda wewe kuyakuta baada wewe kuondoka. Mustarihun, huyu amestarehe, au mustarahun minhu. Lakini sio mustarihu tu, kuna moja kati ya mawili, ima hili kastarehe yeye, watu wamepumzika naye, ima kapumzika yeye au watu wamepumzika. Alhamdulillah. Nini kafa? Unashukuru nini? Wallahi tutapumzika, wallahi tutaneemeka. Haya maneno huwa yanasemwa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akalizungumza hili baada ya kuliona jeneza limebebwa, hilo jeneza hilo lina mambo. Huo ndio mwisho wa mwanadamu. Chochote unachokifanya katika hii dunia, ukitaka kifanya vizuri, kumbuka aya moja tu katika Qur'ani itakuzindua. Aya gani? Inna ila rabbika arruj'a, inna ila rabbika arruj'a. Ukitaka kuzini, ukitaka kunywa pombe, ukitaka kuasi aina yoyote ya maasia, ukitaka kuiba, ukitaka kudhulumu, ukitaka kumnyang'anya mtu, ukitaka kusengenya chochote, ikumbuka ila rabbika arruj'a, hakika marejeo yako ni kwa Mola wako. Inna ila rabbika arruj'a, indeed to your Lord is the return. Kumbuka hatman kuna kurudi kwa Allah. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, inna ila rabbika arruj'a. Aya hizi zitakupa wewe mawaidha makubwa ambayo yatakufanya uogope kudhulumu, kunyang'anya, kunyanyasa, kuiba, kuwakera wengine, kwa sababu siku wakiliona jeneza lako, kama ulikuwa mtu mnyang'anyi, mtu dhalimu, mtu muovu, watu wanapiga kelele mitaa yao haiko salama, watu wanapiga kelele mali zao haziko salama, heshima zao haziko salama, utu wao hauko salama, kwa sababu ya wewe tu kuwepo, wao ziko salama. Sasa utu wetu umesalimika, sasa mali zetu zimesalimika, sasa nchi yetu imesalimika, sasa heshima za waungwana zimesalimika.
Watoto wetu, wanyama wetu, mpaka miji yetu imesalimika. Hivi kwa kuondoka kwako wewe tu ndo watu waseme maneno hayo? Ulikuwa una ugomvi gani wewe na watu? Ulikuwa unawafanyia nini wewe binadamu wenzako? Uliwakera nini wewe watu? Huoni haya vinywa vyote vinakulaani wewe? Huogopi kwamba kila mmoja anakusema wewe? Huogopi kwamba kila mmoja anakulaumu wewe? Huogopi kwamba vidole vyote unanyooshewa wewe? Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndo marejeo. Mtume anasema mustarihun, huyu mwenzenu aliyebebwa huyu anapelekwa kastarehe, kapumzika, au mustarahun minhu, au watu wamepumzika naye. Qalu ya Rasul Allah, wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, mal mustarihu wal mustarahu minhu, ni nini mustarihi na mustarahu minhu? Ni nini maana yake? Kwa nini maneno haya umeyasema kwa jeneza? Akasema naam, alabdu salih, wema, alabdu salih, mja mwema, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha. Sikiliza tafsiri ya Mtume, alabdu salihu yastarihu min adha dunya, min nasabi dunya wa adhaha, hakika mja mwema hustarehe, hupumzika tena yale ambayo yaliyakuta katika hii dunia, min nasabi ay taabi ad-dunya, tabu za dunia. Hii dunia ina tabu zake. Kwa wale ambao wanaona hawajabahatika na dunia, ina kero zake, hata kwa hao waliobahatika, kwa sababu chochote ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Mwenyewe unaweza ukapewa kila unachokitaka, lakini kwa kuwa hufanyi alichokuamrisha Allah, hiyo ni fitna kubwa sana. Ndio wenye kusema, wenye hikma wakasema, idha ataka Allahu ma turidu fasna ma yuridu, Mwenyezi Mungu akikupa unachotaka wewe, na wewe fanya kile anachotaka Allah. Ni wangapi tunapata tunayoyapenda tunayoyataka, lakini hatufanyi anayoyataka Allah. Idha a'taka Allahu ma turidu, kila siku si unainua mikono, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe kile, ya Rabbi nipe hili, ya Rabbi. Kila siku ndo dua yako. Alafu ukipata fanya kile anachokitaka Allah, kama alivyokupa ulichokitaka, na we mfanyie anachotaka. Lakini unapata haki za msingi za Allah hutaki kuzitoa. Una mali, mallahu bihi alim, wewe ulikuwa unataka tu upate unachokitaka we, ya Allah hapana, la. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine amewanyima, wengine amewapa maradhi, wengine amewapa shida katika hii dunia, tabu katika hii dunia. Wallahi, wakiondoka katika hii dunia wamepumzika. Ndio maana Mtume akasema al-abdul mu'minu yastarihu min nasabi dunya, muumini wa kweli huwa anastarehe, anapumua kutokamana na tabu ya dunia na anastarehe kutokamana na dhiki zake.